Sasa hivi kwa level ambayo imefikia Simba, mtu yoyote anaweza akaahidi chochote kile, kwa sababu wanaamini kwamba Simba sasa hivi kumfunga Yanga sawa sawa na tajiri kuingia peponi, kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu, na ndio maana unaona kila mmoja anatamani kuweka bonus kubwa, kwa sababu wanaamini kwamba kwa aina ya timu ambayo wako nayo na kwa aina ya timu ambayo wako nayo Dar es Salaam Young Africans ni vitu viwili tofauti. Ukija tu kwenye uhalisia, ukijaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na aina ya wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Simba, unaona ni vitu viwili tofauti. Wacha muunganiko wa kitimu, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans tayari wana muunganiko, sababu ni timu ambayo ya muda mrefu, na ukiacha tu muda mrefu wameongeza pia wachezaji wenye ubora mkubwa. Ukijaribu tu kwa haraka haraka kuitathmini ile safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans, timu moja ina Clement Mzize, timu moja ina Pacome Zouzoua, timu moja ina Celestine Ecua, timu moja hiyo hiyo bado ina Andre Boyeli, bado jija katika eneo la katikati kina Lassine Kouma, kina Mudathir Yahya, kina Duke Abuya, unaona kina Musa Balla Conte, unaona ile chemistry ama ubora wa wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni mkubwa sana, na ndio maana sasa hivi mtu kiongozi yoyote wa Simba kama kuna swali gumu ambalo hawezi kujibu ni ahadi ya kwamba anaenda kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Tofauti na miaka ya zamani. Miaka ya zamani watu kwa tunaishi katika ile dunia ya kuamini ya kwamba dabi haitabiriki, kwa maana ya Simba na Yanga kwa miaka ya nyuma ilikuwa hakuna huo utabiri wa moja kwa moja, hata kama mmoja akiwa mbovu anaweza akashinda mchezo, lakini this time around mambo yamebadilika. Hii ni kutokana na mabadiliko ya kimbinu, mabadiliko ya kifalsafa na miundo ya timu zenyewe kwa ujumla. Zamani ilikuwa watu wanacheza zaidi mpira nje ya uwanja, lakini sasa hivi ukiacha tu kama wanacheza nje ya uwanja, lakini investment inakuwa ni kubwa kuliko kawaida, na ndio maana unaona sasa hivi ukiwa mbovu wewe utafungwa tu, hakuna kisingizio. Ukiwa mzuri wewe utashinda, hakuna kisingizio. Ikitokea wewe mzuri umefungwa ni ajali kazini na inatokea, sio kama haiwezi kutokea, lakini kwenye akili tu ya kawaida sasa hivi ukijaribu kutathmini aina ya kikosi ambacho wako nacho Dar es Salaam Young Africans, ukisema kwamba wanakwenda kushinda katika mchezo wa Ngao ya Jamii siku ya tarehe 16 ni vitu ambavyo vinahitaji roho ngumu ili uweze kuamini. Mshabiki pekee anaweza akawa na matumaini yake kwa sababu ya kishabiki, lakini akikaa peke yake anajua kwamba wanaenda kukutana na mechi ngumu na ni ngumu sana kuiona Simba ikipata matokeo kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho na aina ya kikosi ambacho wako nacho Dar es Salaam Young Africans, kwa vitu viwili, kwa maana Dar es Salaam Young Africans wana kikosi kizuri na pia kimekaa kwa muda mrefu. Simba wana kikosi kizuri lakini hakijakaa kwa muda mrefu, lakini bado quality ya wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Simba hawafikii quality ambayo wapo wachezaji wa Yanga. Kwa kwangu mimi nadhani Simba sidhani kama akishinda basi itakuwa kipofu kuona mwezi, ama kama sema kama akishinda itakuwa sasa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano ama tajiri kuingia peponi.